Waoni kama tunaabudu na tunatukana. Wewe umeswali msikitini huko.
Eneo hili sio kanisa. Eneo hili sio sehemu ya kanisa.
Kufika kanisani tuendelee kumwabudu Mungu wetu, lakini tumekutana na jeshi la polisi wanatuzuia. Hapa penyewe tulikuwa tunaendelea na ibada, wametufuata ili tusiweze kuendelea na ibada. Lakini kwa sababu sisi tunaendelea kumwamini Mungu wetu, ndio maana bado tuko hapa, tutaendelea na ibada yetu, tukimaliza tutaondoka salama bila kufanya fujo yoyote. Ila kilio chetu tunaomba viongozi wakiangalie, waweze kututatulia, tuweze kuendelea kumwabudu Mungu wetu.
Kuabudu ni haki ya kikatiba. Na tulipata nafasi ya kumsikia wakili wenu Peter Kibatala akisema kanisa lenu halijafungiwa. Labda viongozi wa kanisa ambao wako hapa pamoja nanyi wamezungumza nini nanyi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea?
Sisi taarifa tuliokuwa nayo ni kama hiyo ulioipata na sisi ndio tulioipata. Kwa hiyo mimi sio mwanasheria sana, na tunajua tu sisi siku ya leo itakiwa turudi kanisani, na tulikuwa tumeshafurahi sana kwamba kanisa letu limefunguliwa kwa ajili ya kuendelea na ibada, lakini imekuwa tofauti. Kwa hiyo bado tuna majonzi na tunasikitika, ndio maana tunaomba idara husika itusaidie tuendelee kuweza kumwabudu Mungu wetu kama tulivyokuwa tunaabudu zamani.
Shukuru sana.
Asante sana.
Kiongozi, tangu asubuhi umekuwa miongoni mwa watu wa mbele kabisa wa kuongoza ibada hii ya leo. Nini ambacho nyinyi kama wana Ufufuo na Uzima mmekipokea asubuhi ya leo?
Kwanza ni jambo linalosikitisha. Tangu mimi nizaliwe, serikali yetu sijawahi kuiona, sijawahi kusikia imeingilia imani ya mtu. Sio kama nanielewa. Ni kweli wiki iliyopita lilitolewa tangazo, katazo kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima limefungwa. Tukajua kama ni masiala, kwa sababu hata hiyo barua yenyewe ilikosewa, lakini ilikuwa haijasainiwa. Lakini mapolisi wamekuja. Sisi tukasema basi wacha tunyamaze kimya. Tukakaa pembeni, tukasema watu watafuatilia, viongozi watafuatilia. Walipofuatilia siku ya Ijumaa mahakamani pale Dodoma, cha kushangaza jaji anasema hili kanisa halijafungwa. Waziri mwenyewe wa mambo ya ndani anasema na yenyewe halijafungwa. Tunafuatilia hivyo, wanasema sisi hatujalifunga hili kanisa. Tukajiuliza kama halijafungwa, hawa maskari wanafuata nini hapa? Basi tukasemaje, sisi tuchukue jukumu la kwenda ibadani, tukaabudu wapi sasa? Na ile ndio nyumba tulioijenga ili tuabudu pale. Tumefika pale tunakuta utepe tena, maaskari wameongezeka, na makanisa mengine ambayo walikuwa hawajaweka utepe duniani kote yamewekewa utepe. Tukasema sasa hii ni nini? Nani yuko nyuma? Atuambie basi anayehusika, kwa sababu anayehusika kufunga kanisa anakanusha, kila mtu anakanusha. Ndio maana sisi tunasema hivi, serikali mnajitahidi kutangaza amani, hebu tunaomba waidhihirishe basi amani iliyoko katika Tanzania yetu, waturuhusu sisi tuendelee na ibada yetu. Kama amekosea yeye wanaomzungumzia, basi wafuatilie. Hebu jaribuni kuuliza swali mwandishi, Imetokea kiongozi padiri yoyote amekosea, Katoliki nzima itafungwa? Katoliki yote kwamba tumefunga kuna kuabudu, haijawahi kutokea. Sasa tukisema huu ni uonevu tunakosea? Hapana. Hao unaowaona hawa ni wachache, na waliamua kutulia kwa sababu walikuwa wanasubiri sheria ifuatwe, walikuwa wanasubiri taratibu zifuatwe. Lakini tunavyoona, tunavyofuata taratibu, tumekaa kimya, wanaona kana kwamba na sisi tumelizika. Sisi hatujalizika. Narudia, huu ujumbe ufike kwa watu wote, makanisa yote, Wakristo wote. Kama wameamua kufanya hivi, huyu anayefanya hivyo kesho na kesho kutwa, na yeye huyu ambaye anaona yeye hawajampata, watampata, watamzuia. Na ndio maana tunatakiwa tuamke na hili jambo lisikubalike. Na dunia yote wanatamani waione Tanzania ni nchi ya amani, lakini hivi huu ni kuvunja utaratibu wa amani. Tumeamua kuja kuabudu nje, tumeelewana, na tutaendelea hivi. Na mimi nawaomba bora watu wache tuendelee hivi, kwa sababu watakapong'ang'ana kutuzuia watashangaa sisi tumefunga barabara pale. Huo ndio kweli. Asante sana.
Uongozi wa kanisa umewapa taarifa gani kuhusiana na swala la kuendelea kwa ibada?
Taarifa iliyotolewa, kanisa halijafungwa. Sawa, eh? Mwanasheria wa kanisa Kibatala alisema kanisa halijafungwa. Mpaka mahakamani wanasema hili kanisa la Gwajima halijafungwa. Sasa tunajiuliza kama halijafungwa, nini kinachoendelea hapa? Si tumeelewana? Kwa mimi nashukuru sana, asante sana. Tumeamua kuja hapa kwa sababu tunajua tumefika pale maaskari wapo. Ndio tunajiuliza, wanasema kanisa halijafungwa, maaskari bado wametanda. Maana yake ni nini? Maana yake sasa tuje huku tuendelee kumwabudu Mungu wetu. Ndio maana wanatuona tumejitokeza hapa, na jambo hili litakuwa endelevu, na Jumatatu tupo.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Bado tuko maeneo haya ya Kibo na tumekutana na mzee wetu hapa, mzee shikamoo. Shikamoo mzee. Nakushikia. Nakushikia. Shikamoo.
Alafu jambo
Wana Ufufuo na Uzima mmekusanyika hapa leo ikiwa ni siku ya ibada. Kwa kawaida mnaabudu katika nyumba yenu kwa maana ya kanisa lenu. Nini sababu ya kuwepo hapa asubuhi ya leo kuendana na taarifa ambayo umeipata kwa uongozi wenu? Kianza kwa kujitambulisha majina yako.
kwa ujumla,
Majina yako.
mimi naitwa Mchungaji Zefania Edward Shimba na naabudu katika kanisa la Ufufuo na Uzima, lakini tarehe 2 imefungwa. Tuko hapa kwa ajili ya kuabudu, kwa sababu hakuna duniani kote, iwe msikiti iwe kanisa, kufungwa. Na kama mtu alikosea anajibika mtu yule yule. Nikirudi katika sheria, mchungaji wetu ni mbunge. Mbunge kama alikosea, kama mbunge angepelekwa katika kamati ya maadili akahojiwa, kwa nini unahubiri siasa katika kanisa? Lakini wamechukua uamuzi wa ajabu sana. Ina maana kwamba kumharibia mtu katika ibada yake, ina maana umemharibia Mungu. Mungu hatapendea na utawala wa jinsi hii. Yaani sisi labda nchi yetu ni amani sana sana mno. Sana mno. Toka baba wa taifa mpaka Magufuli, nchi yetu ni amani. Makosa katika nchi hayakosekani madogo madogo. Lakini hili yani kufungwa kanisa letu, mimi ninavyofikiria, mimi nimefanya kazi serikalini, mambo ya kisiasa.
Mambo ya kisiasa yapi?
Mambo ya kisiasa ndio maana wamechukua jukumu kumfunga kanisa. Labda aliona Gwajima anataka kuchukua fomu ya urais, sijui. Ndio maana wameona kwamba ngoja mfungie.
Kufungwa kwa kanisa hakumzuii Gwajima kuchukua fomu ya urais kama ambavyo unaeleza. Lakini
Labda waliona kwamba anataka kugombea urais, kumbe sivyo, ni mtumishi wa Mungu. Yeye anavyosema kwamba alichokisema Kimetangazwa na katika vyombo vya habari na kinatokea, na kila raia anajua, kila Mtanzania anajua kwamba kuna utekaji, kuna utesaji na mauaji. Sasa yeye kama Mungu, mtumishi wa Mungu, aliwaambia kanisa, jamani, tujihadhari, kuna utekaji na kunyanyaswa na kuuawa. Unaona? Sasa alikosea wapi? Sielewi, maana mimi sielewi mambo ya serikali wala mambo ya siasa, lakini ni kweli kwamba kama mama yetu anashauriwa, washauri wake si wazuri, wanataka kumharibia mama. Alianza vizuri sana mama yetu, sana mno, sana mno, mpaka akasema kwamba nitawatoa ndoo kichwani akina mama, lakini watendaji wake ndio wamewatwisha ndoo akina mama. Yaani wana mama asiwasikilize watendaji. Yaani mama yetu anaharibiwa. Kuna watu labda katika ndani ya CCM wanataka urais. Kwamba mwamwengu mama ataendelea, ila mama awe na washauri wenye busara. Mama yetu tunampenda, mama yetu ni mwema, mama yetu alianza vizuri, wanataka kumharibia wakati mwaka huu wa uchaguzi. Lakini nikirudi kwa baba yetu wa kiroho, askofu wetu hakusema.
Tumeamua kuabudu hapo sababu pale kama unavyoona pamezuiliwa, kwa hiyo shughuli za huduma hazipo. Na watu hii ni wiki ya pili hawajaweza kupata nafasi ya kuabudu na hakuna mahali popote pa kuabudu. Sasa kwa sababu ya kuepusha fujo, tukaona tusogee, na kwa sababu wengine wengi walikuwa na taarifa hii, kwa hiyo wamekuja tukaona sogea nyumbani, basi tufanye ibada fupi hapa, baadaye tuweze kuendelea na shughuli zetu. Ndio tunaimba tumemaliza kutoa sadaka na tunaweza kumalizia. Tunamaliza pale kwa na hakuna fujo itatokea. Tunamaliza kuondoka.
Afande, samani. Eh bwana afande, samani. Afande. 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 Afande, mbona sisi hatufanyi fujo? Mbona sisi ni watiifu?
Hatujaua mtu.
Afande.
Wizara husika inakana kwamba wizara husika inakana masuala haya, sawa. Tumekwenda mahakamani, sawa. Wizara anasema barua hii haitambui. Zuio hili ni la nani? Sawa. Zuio hili ni la nani? Sawa. Sisi tunachoomba kwa serikali, sawa. Tunachoomba kwa serikali sisi, sikizeni, natuma ujumbe huu kwa Tanzania, sawa. Wakristo wenzetu, mnapoona sisi tunaanza, ninyi mtafuatia, sawa. Leo nimesikiliza ile wa kupaza sauti, nasikia dada, tulia. Ni muda wa kupaza sauti, nasikia. Tuko hapa tangu tumepata uhuru wa Tanzania, sijawahi kuona jambo kama hili. Nyumba ibada, kosa la imamu, huwezi kufunga msikiti, sawa. Kama matatizo na mchungaji mmoja, serikali wao ndio wadili na mchungaji mmoja. Nyumba za ibada zote nchi yetu zifunguliwe, sawa. Tunakokwenda kwa serikali, tunakokwenda kubaya, sawa. Kwa mujibu wa sheria tuna haki ya kuabudu. Mabomu.
Lakini umeona.